Yako katika mchana wa siku ya leo, bado tunasema ni wewe peke yako. Ebeneza ni wewe, Mungu wa mbingu na nchi ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Baba, tazama tunapokwenda kulisikiliza neno lako, tunaomba uwepo wako ukawe nasi, tunaomba nguvu zako zikatembee nasi, tunaomba neema yako ikatembee nasi. Ninaomba ukamfunulie mtumishi wako na ukaseme nasi sasa na ulivyokusudia. Ninamleta mbele zako mtumishi wako, ninaomba ukamtumie kwa namna ambavyo upendavyo, mpake mafuta yako mabichi na ukamtumie kwa namna upendavyo. Baba, asante hata kwa sisi tunaolisikia neno, naomba neno lako likafanyike kwa msaada, likafungue tulipofungwa. Asante Mungu wa majeshi kwa kuwa u pamoja nasi. Asante Mungu kwa kuwa kwao adui kuna mkono wa mwili, lakini Mungu upo upande wetu kutupigania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen.
Amen. Nichukue nafasi kwanza kumkaribisha Kibua asimame mahali alipo. Mtoto wangu aje hata nikushike mkono tu wa baraka, tuombe pamoja na wewe. Huyu kijana nimetoka naye mbali kumwona kanisani, na mshukuru Mungu kwamba ameamua sasa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Jambo liloamua njema, Mungu akubariki sana. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kijana huyu aliyeamua kukupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba ubadilishe maisha yake na historia yake yote ikawe historia mpya. Hata waliomfahamu wasimfahamu tena alivyofahamika. Naomba mbingu na nchi zikashangilie kwa ajili ya kuokoka kwake, na yale uliyompangia akaweze kutimia katika jina la Yesu. Amen. Unajua tulikuwa tunajadiliana naye, tukate kwanza, tukate na yale mawasiliano. Ana ushanga waga ni wa mizimu, lakini leo iwe imefika mwisho. Sema amen. Segereti nikuite sasa, sio kwamba nimeiogopa mimi kuikata. Uje uipokee hii mizimu sasa imemaliza nguvu zake. Wale waliokudharau, wale waliokuona hufai, historia yako inakwenda kubadilika sasa katika jina la Yesu Kristo. Shanga wa mababu, mizimu, mabibi hauna nguvu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kama ulivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yako, ukiwa uko hivyo, Mungu atakubariki kama ulivyo. Neema ya Bwana na ikufunike. Amen. Asante. Naweza kurudi kukaa. Hakuna hata makofi na amen. Kwa maneno mengine, Mungu alipanga baraka za Ibrahim kupitia mtoto wake. Yawezekana wewe uko hapa, huwezi kujua baraka zako zimepangwa kupitia wapi. Yawezekana zimepangwa kupitia watoto wako, huzioni sasa, utaziona baadaye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yawezekana neema na baraka zako ziko mbele ndani ya mwaka ujao. Ninaamini ya kwamba utazipokea, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyezaliwa duniani ambaye hakupangiwa baraka. Takwenda kukuambia kitu ambacho kipo kinachoangusha. Tusome kitabu cha Yeremia. Naenda haraka sana, msomaji uwe makini. Yeremia sura ya kwanza, soma mstari wa 4 mpaka wa 8, alafu naruka unasoma 19. Biblia inasema,
Neno la Bwana lilinijia kusema,
neno la Bwana likamjia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo
Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo, mimi ninakujua.
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni
Kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, mimi nimeshakutakasa.
nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa.
Yeremia, nimekuweka
Ndipo niliposema,
Yeremia aliposikia maneno hayo akafadhaika, akasema, Bwana Mungu, mimi siwezi kusema, mimi ni mtoto mdogo mno, bado niko kijana kama wajukuu zangu hawa.
Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Anajidharau, anaona kwamba atabebaje jukumu hili ambalo Mungu amemwambia amepangiwa kabla ya kuzaliwa. Mungu akamwambiaje?
Lakini Bwana akaniambia,
Bwana akaniambia
usiseme mimi ni mtoto,
usiseme ya kwamba mimi ni mtoto,
maana utakwenda kwa kila mtu
maana utakapokwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno
na wewe kila neno utakalolisema lile nitakalolitamka mimi.
nitakalokuamuru.
Luka sasa soma 19.
Mstari wa 19 Biblia inasema, nao watapigana nawe,
Yes. Watajaribu Yeremia kupigana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe.
lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Ningekuwa mimi ningempigia Mungu makofi. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyezaliwa duniani ana baraka ambazo Mungu amempangia. Wewe unayenisikiliza, zipo baraka zako. Kama sio kwako, zitatokea hata kwa watoto wako. Utaziona kwa macho, utazipokea. Usijidharau, usijione kwamba wewe ni maskini, usipate shida. Mungu ndiye anayejua maisha yako. Wapi tunapotea? Wapi tunakosa baraka zetu? Ni kupokea ushauri au maneno kutoka kwa watu wanaotuondoa katika baraka zetu. Amen. Hili ndio nataka niwaeleze leo. Kama unataka kuishi kwa amani, uweze kuyafikia malengo yako, nimeweka kwenye chati pale, nimeweka usipokee ushauri kwa mtu yeyote atakaye kuondoa katika maagizo ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kufikia malengo yao, wameanguka, vijana wamepoteza baraka zao, wameingia makundi, kina baba, kina mama, wengi kwa sababu ya ushauri wanaopokea kutoka kwa watu, bila kujua kwamba kuna watu wengine wanatumiwa na shetani. Sio, mnanielewa vizuri? Mimi jamani ni mwalimu. Usifikiri kila anayekuja kwako anamtakia mema. No. Anaweza hata kuwa ndugu yako, anaweza kuwa mtu yeyote. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, sipendi kutembea sana kwa sababu ya muda wangu, anaitwa Samsoni. Samsoni alianguka, alitobolewa macho kwa sababu ya mke wake. Sio, mnanielewa vizuri? Mama alikuwa ni adui bila kujua yeye kama ni adui. Biblia inanieleza akawa anambembeleza sana Delila, anamwambia ya kwamba kwa nini mume wangu, kama unanipenda, kama unanijali, kwa nini huniambii siri ya mafanikio yako, ya nguvu zako? Na vile unatujua sisi wanaume tulivyo, tukisikia maneno mazuri kutoka kwa akina mama huwa hatuwezi kupinga. Kwanza kwa Delila, wanawake wakuwa kama Delila hawapo sasa hivi, ila wapo labda. Yaani sifa za Delila mpaka akafanikiwa, alikuwa ni mtu aliyemfanya mume wake kama yeye mwenyewe. Uliwahi kuona wapi mwanamke anamweka mume wake magotini, anaanza kuwa anampiga na kisi? Alikuona wapi? Wanawake wa siku hizi wakali, kimsogelea na kusukuma, ondoka hapa, unakaa unanisogelea sogelea, unaenda wapi? Nitakwambia siri zangu, siwezi.
Delila kakamweka Samsoni kwenye mapaja, kakawa kanampiga piga, mume wangu, niambie basi mume wangu, nguvu zako baba zinatoka wapi? Utatoboa. Akaanza kusema, oh, unajua mimi Delila, nguvu zangu mimi kwanza nimezaliwa kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kanasikiliza, kanambusu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Msiwaangushe wanaume zenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema Delila baadaye Samsoni akasema nguvu zangu, mapatano ambayo yalikuwa ni ya kwake na Mungu wake peke yake. Nguvu za Samsoni zilikuwa kwenye nywele. Akasema ngoja nikwambie mke wangu, nguvu na uwezo nilio nao na mafanikio nilio nao yako katika nywele zangu. Mimi nikinyolewa hivi vishungi vya nywele zangu hivi, alikuwa na vishungi 7. Maana yake alikuwa na ukamilifu ndani ya kichwa chake. Kanyolewa kishungi cha kwanza, kana mbembeleza tu, kakachomoa la pili, kakachomoa la tatu, akajikuta nywele zote hazipo. Sasa kwa sababu hakujua kama ushauri huu, kama huyu mama ni adui, hakujua kama ametoka, maana alikuwa ni Mfilisti na Samsoni alikuwa ameoa Wafilisti wengi. Hakujua kama anaongea na Daudi. Yawezekana na wewe unaongea na watu bila kujua kwamba ni maadui zako. Samsoni anakuja kutamalaki hivi, nyumba imejaa maadui, anajaribu kujitutumua, wakamkamata, wakamtoboa macho, wakamfunga, wakampeleka kwenye hekalu lao, wakaanza kumtesa Samsoni. Kwa sababu gani? Hakujua kama ushauri anaopokea unamuua. Kila mtu amepangiwa baraka zake, lakini kuna watu wasiotutakia mema na wanakuja kwa furaha na kwa vicheko na kwa moyo mweupe, kumbe wanakuweka kaburini, wanakuondoa katika baraka za Mungu. Samsoni alikufa, alikufa, alikufa. Mtu mwingine tunasoma kwenye Biblia ni baba wa imani Ibrahim. Ibrahim anaambiwa na Mungu, nitafanya agano na wewe, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa, na Sarai mkeo atazaa mwana, na jina lake mbadilishe, badala ya Sarai mwite Sara, ili awe mama wa dunia nzima, mama wa baraka. Na katika tumbo lake nimemweka humo Isaka, na katika Isaka nitafunga agano pamoja naye. Lakini ameenda kukaa Kanaani miaka 10. Ngoja tukisome labda kifungu hicho. Naona kama muda hautoshi. Ameenda kukaa Kanaani. Soma Mwanzo 16. Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini?
Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Sarai mkewe
Basi Sarai mkewe Abraham alikuwa hajazaa.
Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi
Alikuwa na mjakazi mmoja ni Misri.
Misri, jina lake Hajiri.
Jina lake mfanyakazi huyu alikuwa ni mfanyakazi kutoka Misri. Maana yake unamwajua wanaoishi Misri ni watu wa aina gani? Biblia inasema alikuwa anaitwa Hajiri.
Sarai akamwambia Abraham,
Sara akawa mshauri wa Abraham, anamwambia baba,
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu
mimi Mungu amenifunga tumbo nisizae. Sasa ninakushauri umwingilie huyo mjakazi
Labda nitapata uzao kwa yeye.
Ninajua anatumia neno labda kwa sababu alifikiri Abraham hazai pia.
Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai.
Abraham akaona ehe, akasikiliza sauti ya mke wake Sarai. Akafanyaje?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Sarai mkewe Abraham
Huyu Sara
akatoa Hajiri
akakachukua kahajiri
Misri mjakazi wake.
usiku akakabeba.
Baada ya kukaa.
Sikiliza, toe ramani kidogo. Hawa wanaweza kwenda bila kuelewa, na mimi napenda mtu akiondoka hapa hawa ameelewa. Abraham alikuwa na nyumba kama hii na alikuwa na chumba kama kile, analala yeye na Sarai mkewe. Alikuwa na chumba kama kile, analala mfanyakazi wake. Alikuwa hapa na sitting room pamoja na vyumba vingine. Sasa Sarai akaenda kumchukua mfanyakazi Hajiri, akambeba akampeleka kwenye chumba chake. Fikiri kidogo, kwa nini Ibrahim, kwa nini hakuzingatia agano la Mungu? Kwa nini? Yeye aliwaza habari za mali, akawaza habari za watoto, akili yake yote ikafungwa. Kama Mungu ameshasema. Na uliona wapi mwanamke duniani asiyetumiwa na ambaye kweli ni mcha Mungu? Jamani, tuulize na kina mama, utabeba kabisa mwanamke umpeleke kwa mume wako? Jamani, akina mama, hebu niambieni kabisa. Halafu na mwanaume naye ameweteka, nimeletewa kasichana. Hakujua kama anaanguka. Nataka nikupe siri, ndiyo siri ambayo mpaka leo inaitesa Afrika ya Kati hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahim alipaswa kukemea, alitakiwa akatae, amwambie Mungu amesema kuna wakati wewe utazaa, na Mungu ameniambia agano langu liko kwa wewe, utanileteaje mwanamke? Biblia inasemaje mstari ule wa 4? Akafanyaje? Ibrahim naye akafanyaje?
Mstari wa 4 Biblia inasema, basi akamwingilia Hajiri,
Basi kwa neno la kupunguza makali, kalipopelekwa kale kabinti, akamwingilia Hajiri, maana yake akafanya naye tendo la ndoa,
naye akapata mimba.
kakabeba mimba. Kalipobeba mimba,
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
kalipoona ya kwamba kamebeba mimba,
bibi yake alikuwa duni machoni.
Sara kakamuona feki kabisa. Tatizo lilianzia hapa. Mpaka leo Wakristo na wenzetu hatukubaliani. Tatizo lilianza hapa. Huyu ni Misri, mtu wa Misri anazaliwa kwenye taifa takatifu teule la Mungu. Tatizo la familia, ndio maana watu wengi sana wana matatizo mengi sana katika dunia hii, kwa sababu kuna ushauri ambao tumepokea, tumetoka katika baraka za Mungu, tumeelekeza macho yetu katika vitu. Hata Adamu na Eva tatizo lao ni hilo hilo. Kale kamama kalimwambia mimi nimeongea, nimeshauriwa, mti huu ni mzuri, kakachuma matunda, kakala, kakampa na mume wake, naye akala. Matatizo yake mpaka leo tunakufa. Kataa kila ushauri unaokuondoa katika mpango wa Mungu. Kataa, usikubali. Unajua mimi naushangaga watu wengine wanaimbaga kwaya, anakuwa anaimba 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 anaimba, baadaye anasikia neno tu, oh, maneno yanatembea. Mimi nimeamua kuacha kwaya. Kwanza wameniambia ni kwaya lenyewe halina mwelekeo. Unamtazama, mimi nawaachaga. Hujui kwamba ni shetani tayari? Kwani Yesu aliuawa na mtu wa nje? Yesu aliuawa na mhasibu wake aliyemchagua kutunza fedha.
Ndiye aliyemuua Yesu. Halafu wewe unategemea kuwe kiroho nani? Si Mkristo mwenzako? Si wa nyumbani? Si ndugu? Haleluya, haleluya. Ukijua ya kwamba mimi nina baraka zangu ziko kwa Mungu, kama sitaviona sasa sitapitia hata watoto wangu. Ndio maana mimi wanashangaa. Asubuhi tulikuwa na mke wangu hapa, hata nikatoa mfano mzuri. Mimi nimemwoa Juliana, hata hakusoma shule, lakini nilikaa naye nikaanza kumfundisha A E I O U, anaimba A E I O U. Baadaye tukaanza kuunganisha sentensi, baba baba, mama mama. Baadaye ninafundisha kusoma, baadaye akawa anasoma, mpaka leo anasoma Biblia. Ukimpa Biblia anasoma, ukimpa tenzi anasoma, kila kitu anasoma. Lakini Biblia inasema mke wangu hakujua kiwanja cha shule, lakini leo tungejua wapi kama tuna watoto wanaoweza kuruka na ndege? Tungejua wapi kama mimi nitawahubiri nyinyi? Ningejua wapi kama mimi ningetembea Afrika Mashariki hii? Wapi sijafika? Malawi nimefika, Zambia nimefika, Kenya nimefika, Burundi nimefika, Rwanda nimefika, wapi ambapo sijakaa? Kenya nimekaa, Kenya nimesoma. Nani angejua baraka zangu zilikuwa mikononi mwa Bwana? Na wewe baraka zako ziko mikononi mwa Bwana. Kama sio leo, utazipokea hata kwa watoto wako. Simama, mtu anayekuondoa kwenye mpango wa Mungu piga chini. Nimemaliza mahubiri yangu leo. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Simama sasa. Siende. Amen. Amen. Nani akuondoe? Mungu amekupangia baraka usijui. Mimi nimeziona na wewe utaziona. Nani aliyekuwa maskini kama mimi? Nani aliyekuwa analala chini kama mimi? Leo ni historia. Kwa nini nilisimama na Mungu wangu? Mimi mpaka wazazi waliinuka, baba aliinuka, mama aliinuka, ndugu waliinuka, wakatuona kama tuko wajinga. Tulihama na mke wangu, wananiambia ni mwanamke nimeshaka mtengenezea dawa, ndio maana linamhamisha, wakati mimi dawa amenitengenezea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu dawa ziko kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye dawa niliyoinywa mimi, nikaona hata ndugu hawawezi kunishauri, wanataka kuniondoa katika baraka za Mungu, nikakataa, nikakataa. Leo niko mbele yenu, ninamwambia Bwana anazo baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mpungie Mungu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mungu na akubariki sana. Leo tunapokuja kwenye kongamano, tunakuja kujiweka mikononi mwa Bwana ili tuvuke mwaka 2023 tukiwa salama, tupokee baraka zetu. Weka sadaka yako, andika mahitaji yako, tutaomba kwa uaminifu na Mungu wa mbingu na nchi na akubariki sana. Wimbo wa kuabudu.